Alright, hujambo na karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Himizo. Mie hapa ni VMM na nashukuru Mungu kwamba ametulinda, ametuhifadhi. Tumeona siku nyingine ambapo jana tulikuwa tunaongea kuhusiana na ufungo ambao ni Mungu pekee ambaye anaweza akakupa ukombozi wake. There are things that we are struggling with and yet those things, such a things ni kumwachia tu Mungu. Hakuna mambo ya kusema ati there's your part in it, ni kumwachia Mungu. Your only part ni kumwachia Mungu, kwa sababu ni Mungu tu. There are things we can struggle with. Unang'ang'ana, sijui kama ushaing'ang'ana na hali fulani, lakini haibadiliki mpaka unafikiria Mungu amekuacha, Mungu amekusahau, Mungu. Ni wakati wa Mungu tu. Biblia inasema kwamba the timing of God is the best. Kama ulimisa hapo jana kwenye Himizo, hakikisha kwamba kwenye ukitafuta video tafuta Victor Mandala Himizo. Ukitafuta Victor Mandala Himizo utapata pale moja kwa moja Victor Mandala Himizo, alafu make sure umesubscribe Victor Mandala Himizo kwenye YouTube, alafu kama ni wewe uko pale unatupata pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe in case uambie sign in na Gmail account yako, then hapa kando kuna notification bell, click your notification bell, utakuwa notified every other time tukiupload au tukienda live. Vile vile pia hapa juu kuna link, just highlight the link and share. Then hapa chini kuna comment section, nijuze lolote utakalo kunijuza kwenye comment section, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo karibu tuende kwa pamoja siku ya leo. Mimi hapa ni Victor Mandala kwenye Himizo, na hii leo kuna jambo lingine tofauti ambalo ningependa tuweze kujifunza kwa leo, ambapo basi wakati mwingine huwa twamkasirisha Mungu, wakati mwingine Mungu anakosa kufurahi nasi, na sijui kama wajua kwamba wakati mwingine twamkasirisha Mungu, na saa hizo si kwamba hujaokoka. Umeokoka, waenda kanisani, wewe ni mlokole, wampenda Mungu, lakini at times tunamkasirisha Mungu. Mungu ni baba yetu. Ni kama vile tu wakati mwingine tunafika mahali wamkosea mzazi wako, wamkasirisha, anafika mahali anakasirika. And you know, wakati amekasirika kuna vitu fulani huenda asikufanyie. Naamini maana Mungu alituumba kwa mfano wake. Nikifika mahali wewe kama mtoto wangu, najua wewe ni mtoto wangu, lakini umenikasirisha kwa jambo fulani, kuna uwezekano nikahesitate kidogo kutendea kile ambacho nataka kutenda. So at times it might take long. Nataka nikupe kwa mfano, nataka kununulia simu ama na uwezo wa kununulia gari, alafu mfika mahali umenikasirisha, kuna uwezekano hata hilo gari ambalo nilikuwa nimebook mahali nikahesitate kidogo, nikatuliza kidogo. Unajua, nakumbushwa kuhusu kisa kimoja cha mtoto mmoja ambaye alifika mahali akawa anapenda baba, anapendwa na baba yake sana. Alikuwa anapendwa, the only child ambaye mzee alikuwa naye. Kwa hivyo ikafika wakati akaambia baba yake, baba akamwambia, my son, ni nini ambacho ungependa nikubuyie kwa your next birthday? Mtoto akamwambia, wow, ningependa uninunulie gari, kwanza kama gari fulani sport something ile ile gari fulani ya sport bla bla. Akamweleza kala gani, kala kama hii nitafurahi daddy. Alafu baba naye ilipofika siku ya birthday, sasa tu nimekumbuka hili hadithi hii. Ilipofika siku ya birthday, mtoto huyu akawa amengojea babake, si anajua babake, cause babake ni mtu ana pesa, anaweza kanunulia mtoto wake chochote akitakacho, anaweza akitaka mpe nyumba, akitaka mpe shamba, akitaka mpe ndege, akitaka mpe gari. Kwa hivyo amechagua one of the things that anajua babake anaweza ka afford. So ilipofika siku ya birthday, baba akatokea kule, unajua surprise, akamwambia akachukua akaweka zawadi yake wapi? Kwa meza, kwa room moja wapo. Then wakakuja wakaongea, mtoto anangojea apewe kifungu ya gari kwa sababu si ameitisha. Akamwambia umenoa, zawadi yako kwa meza kwa room fulani. Of course they have a big house. Kijana akaenda kwa hiyo room akapata kwa hiyo meza, anaangalia kwa meza au ni chochote, kila ambacho anaona ni Biblia mpya, a new Bible. So kijana akakasirika, akasema, kwani daddy, mimi nilikuitisha gari, unanunulia Biblia? Kijana akachukua Biblia akaweka pale, akakula anakolala, akalia, akakasirika. Na saizi akifanya hivyo, babake alikuwa elderly, mzee, miaka imesonga. Kijana akakasirika, na kule kukasirika akachomoka, akatoroka nyumbani, akaenda mjini. Kutorokea mjini, to cut the long story short, ni kwamba alipoenda kule mjini akaishi maisha alivyoishi, hataki kuongea na baba yake, anaona baba yake amemkataa, anamnunuliaje Biblia na alimuitisha gari. You see, mahasira za ajabu ajabu. Of course there's a story in between, lakini sina muda wa kueleza yote, ila nikwambie kilichofanyika ni kwamba baba akawa mgonjwa na akafika mahali akaita mtoto. Alikuwa amemuita mara kadhaa akikosa kuja, kwa hivyo akamuita raundi hii. Kijana akafikiria, akaamua kwenda nyumbani. Akaenda, alipoenda nyumbani Akapata babake alikuwa msick. Baba akamwambia, nikupatia zawadi ukakataa. Kijana akashindwa, mbona baba ana insist zawadi? Akaenda akafungua, kuangalia kwenye Biblia, akaona Biblia imenona pahali fulani. Pahali ambapo imenona, akafungua akapata imeandikwa, kuna karatasi imeandikwa certain verse. Kuchukua hiyo verse akasoma. Verse inaongea kuhusu ikiwa baba zenu wa hapa duniani wajua kuwapa watoto zawadi njema, sembuse mimi baba yenu wa mbinguni. Basi hiyo ndio imeandikwa kwa hiyo kitu. Hiyo kitu yenyewe akasikia kitu iko ndani. Kufungua akapata humo ndani kuna ufunguo wa gari. Akiangalia gari lenyewe, akaangalia imeandikwa namba ya wale ambao wanauza na it is paid in full. Yeye kwa kupiga simu akapata ni kwenda kuangalia, akapata ni lile gari alitaka babaka amnunulie. Baba alikuwa amenunua na akaweka karatasi na akaweka kwa Biblia. Yeye mwenyewe ndiye alikasirika hakuchukua. Alikuwa amemkasirisha baba yake. Baba akagonjeka, of course the father passed on. Bad story. Lakini kijana akapata kumbe gari alilotaka babaka ampatie, kumbe alikuwa ameweka ufunguo kwa Biblia, ni yeye ndio hakufungua Biblia. Sometimes whatever we need comes kwa njia ambayo hatutaki, lakini utapata kwamba kwa sababu alimkasirisha babake, zawadi yake ilidelay. Mbona babake basi asingemwambia tu wewe acha kasirika, hii gari ambayo unataka ndio hii hapa. Alimkasirisha babake. Na baba alikuwa ameshalipa, akaacha tu ikakaa pale. Niko na kila kitu. So gari ilikuwa imeishi tu pale kwa yard. Wenyewe wanashangaa mbona huyu hakuji kuchukua. Maybe mzee aliwapigia akasema takuja kuchukua iwekeni tu. You see? Sasa nikiangalia pale napata kutambua kwamba sometimes tumekasirisha Mungu. Huyu mzee alikasirishwa na mtoto wake. Lakini wakati mwingine tunamkasirisha Mungu kivipi? Wacha tusome andiko. Na nisiwe miongoni mwa wale ambao wanamkasirisha Mungu. Wakati tunakasirisha Mungu inasababisha whatever we wanted from God sometimes it delays. Not because God hataki kutupatia, ni sisi wenyewe tumekasirika mpaka hatuchukui. Yaani umekasirika mpaka uchukui kile ambacho Mungu amekupa. Amekupa mke hapo huoni, na ni jirani, yule prayer partner wako kanisani, unakaa na yeye deskmate pale ulikuwa naye university. Ni ndio huyo mke wako, mume wako, na huoni kwa sababu umemkasirikia Mungu. Kazi tu ndio hiyo next kwako, lakini hata hujui na apply lini kwa sababu umemkasirikia Mungu. Umemkasirikia Mungu na umemkasirisha Mungu. Umemkasirisha Mungu. Naam. Niruhusu nisome andiko hili, kitabu cha Waibrania sura yake ya 10 verse 38 and 39. Biblia inasema kwamba lakini mtu wangu aliye mwadilifu ataamini na kuishi, walakini akirudi nyuma mimi sitapendezwa naye. 39. Basi sisi hatumo miongoni mwa wale wanaorudi nyuma na kupotea, ila sisi tumo na wale wanaoamini na kuokolewa. Naam, Biblia inasema kwamba of course tafsiri nyingine inaweka vizuri zaidi. Inasema kwamba wale ambao ni wenye haki wangu wataishi kwa imani, lakini wale ambao watasitasita, unafika mahali niende, nisiende, nianzishe biashara nisianzishe, hii inamkasirisha Mungu. Mungu ameweka kitu ndani mwako, lakini ndio bado nafikiria nifungue kanisa nisifungue. Yaani kabisa uko na udhibitisho, uko na proof kwamba huyo ndio Mungu, na ujue inamkasirisha Mungu. Unafika mahali Mungu amekuelekeza, amekupa proof yote kwamba huyu ni mke wako, this is your wife, this is your husband, na ndio bado nasema si niolewe nisiolewe. Inamkasirisha Mungu. Hiyo tabia ya kuwa 50-50, hiyo tabia ya kusita sita, Mungu amekuelekeza, you are sure. Unajua kuna kitu ambacho labda huko sure, unauliza Mungu, Mungu nithibitishie. Hiyo ni tofauti, lakini sio kuthibitisha wataka Mungu akuthibitishie, lakini Mungu ashakupa, ashakuonyesha uthibitisho, na ndio bado una sita sita. Hiyo inamkasirisha Mungu because you are wasting time. Yafaa uanzishe biashara, na ndiposa wakati mwingine inafika hivi, ushafika mahali unafikiria kuanzisha kitu fulani, na wakati unafikiria, kwa sababu una sita sita, una sita sita, unapata mtu mwingine ameanzisha the same thing that you thought about pahala ambapo ulitaka kufungua. Unaanza kusema hey, hizi ma monitoring spirit. It's not si ma monitoring spirit, ni kwa sababu umesita sita, umemkasirisha Mungu mpaka Mungu amechukua kile ambacho aliweka ndani mwako ameweka kwa mwingine. Unafika mahali Mungu amekuelekeza, unasikia pastor anahubiri alafu mkalimani anakalimani vibaya, so unasikia na kusumbua, lakini unakataa kujitolea kufanya hiyo kazi. Let me tell you, Mungu atachukua kile ambacho ilikuwa kutumia aweke kwa mwingine, huyo mwingine afanye vizuri hata kuliko. Mungu amekupa kitu fulani ndani mwako, please seize opportunity immediately. Wakati Mungu amekuelekeza kufanya, do it at that time, at that appointed time. Ukingoja, unajua Esther aliambiwa vipi kwenye Biblia? Akamwambia, hey, Mungu amekuweka hapo kwa wakati kama huu, lakini ukikataa pia Mungu atajichagulia mwingine. Kwa hivyo ikabidi Esther achanuke, afanye kwa haraka. Kuna vitu ambavyo ukikataa kutumika, ukikataa Mungu akutumie, ukikataa kufanya kile ambacho Mungu amekuelekeza kufanya. No, kuna watu ambao Mungu alikuwa amewaletea, amekupa mke, amekupa a lady to be your wife, a man to be your husband, lakini kwa sababu lisita unaangalia unasema hana pesa vizuri, maybe si msupa, hana figa nzuri sana, Na saa hizo uko sure kwamba ni Mungu amekuelekeza. Kuna wakati mwingine, wakati bado unaomba, wakati ambapo hauko sure, it's understandable. Lakini Mungu amekonfirmia. No, sio mara moja, si mara mbili, amekuthibitishia kwamba this is the one. Then na sita sita. Do you know, wakati na sita sita, humwambii, humapproach, unamwangalia tu. Siku moja utajipata unaalikwa kwenye committee na huyo dada na huyo ndugu huyu ambaye umekata, una sita sita, tuko hapo. Maana kusita sita hakupendezi Mungu. Mungu hapendi watu wako unataka kufanya uko hapa kule. Niruhusu tu nisome andiko lingine moja ndio angalau basi tuweze kumalizia kwa uzito pale katika jambo upate kwamba sijui kama uko miongoni mwa wale ambao wanamkasirisha Mungu. Tusome kitabu cha Luka 9 mstari wake wa 62, Luke chapter 9 verse 62. Ni the last verse of Luke chapter 9. Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia, naam, wacha tuanzie 61 tupate kunielewa vizuri. Na mtu mwingine akamwambia, nitakufuata, lakini niruhusu kwanza nikawaage wale walio nyumbani kwangu. Yaani unajua ameanza pale mbele kwa kusema, wacha niende nizike baba yangu. Nataka kwenda na wewe ndio, lakini nizike baba yangu. Si it's right kwenda kuzika baba yake. Mtoto kwenda kuzika baba yake juu baba ameaga, it's okay. Lakini Yesu anamkazia. Anafika mahali mpaka anasema wacha niende kuaga watu wangu. Anamkazia. Na anamkazia kwa nini? Kuna jambo moja alikuwa ameona pale. Anasema hivi, mstari wa 62. Yesu akamwambia, yeyote anayeshika jembe tayari kulima na huku anaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Yaani mpaka anafika mahali, jambo la kwanza umemkasirisha. Jambo la pili anasema mtu akusitasita kuangalia nyuma, unaangalia kule nyuma, kule unakotoka, haufai kabisa kwa ufalme wa Mungu. Ha? Victor, yes. Mungu hapendi na hapendezwi na watu wa kusitasita na kuangalia nyuma. Hapana. Anataka tukiamua kwenda ni kwenda. Negodhie, negodhie, negodhie. Twende, twende. Kama ni kwenda nikuzie, nikuzie, nikuzie. Yaani kuzie, kuzie. Victor unaongea Greek leo. Yes. Ni kwenda, kwenda. Wakati mwingine kuna watu ambao hawajapata vitu fulani, kuna watu ambao hawajafika levels fulani kwa sababu ya kuwa na mashaka. Ukimwangalia Petro kwenye Biblia, Biblia inaongea kuhusu alifika mahali akasema, Yesu, kama ni wewe basi hebu niite nikuje nikanyage juu ya maji. Lakini ukisoma vizuri utapata kutambua kwamba alifika mahali akaanza kusita kidogo, yaani hajaamini. Na hiyo kusita sita kidogo, amekanyaga juu ya maji, maji imembeba kama floor, amekanyaga chini, akaangalia hajaamini. Hapo ndipo akaanza kuzama. Na ndipo sasa basi anayetazama mbele kwenda, akianza kuangalia nyuma, hafai kabisa. Mungu hapendi kusita sita. Sijui ni vitu vingapi ambavyo Mungu amekuita kwavyo. Ulifika mahali pako ukafika, yani ukajiconsole. Mungu alikuwa amekuita kabisa katika huduma fulani. Na kwa sababu kasita sita, kasita sita, Mungu akapatia mtu mwingine. Kwanza kusema, you see, hata mimi sikuwa nimeitwa kwa hiyo huduma. Si hivyo, umejiconsole kwa sababu Mungu alikuwa amekuita pale. Ulipo sita sita kaona una waste time, akaweka mwingine pale. Ni wangapi wetu tumepoteza opportunities? Golden opportunities. And many times nimekuambia kwamba the opportunities in life, ukipoteza once, you might live your lifetime looking for another opportunity like the same, which will never come your way. Mungu wa another chance atukujie tu. Ni wangapi ambao tumepoteza opportunities in life? Ni wangapi ambao tumefanya vitu ambavyo kidogo tumechemsha mahali? Mungu atusaidie. Mungu akusaidie kwamba katika yote Mungu atupe urejesho tu, atupe nafasi nyingine tu, kwa sababu wengi wetu tumefika mahali Mungu alikuitia kwenye biashara fulani, ukasita sita, mwingine akanyakua. Akakuita kwenye huduma fulani, alipatia a certain unique idea ya huduma, ukaanza kufikiria hii inaweza fanya kweli, hii inaweza faulu kweli. Ukizubazuba, ukisita sita, mwingine akanyakua. Mungu akakupa kitu fulani. Naongea na watu ambao Mungu amekupa several opportunities. Ukiangalia katika maisha yako unaanza kuona ile kitu, by the way, hapo ni Mungu alikuwa ameniweka pale, alafu ukazubaa ikaenda. Kuna watu ambao sasa hivi anaangalia anasema, huyu angekuwa mke wangu, huyu angekuwa mume wangu, lakini huna mtu utaambia kwa sababu ulihisi moyoni mwako, lakini ukasita sita, akaenda. We serve a God who, ni Mungu wa ajabu. Kama Mungu alifika mahali akawa amesema kwamba Hosea, tengeneza mambo yako maana wakati wako umefika. Kifo, hii ugonjwa nao ni wa kufisha, utaenda. Na ameletewa ujumbe kutoka kwa Mungu, na akafika mahali akamlilia Mungu, akageukia ukuta akamlilia Mungu, na mambo yakabadilishwa. Kunaye Mungu ambaye Usipocheza mambo yanaweza akabadilishwa. Kama alibadilisha yale, anaweza kubadilisha, you never know. Kuna mwingine anaomba pale, amepiga magoti, anamlilia Mungu, wewe uko tu pale unacheza cheza tu. Haya, ndiposa Biblia inasema kwamba katika ulimwengu huu ni wenye nguvu tu watauteka kwa nguvu. Kuna vitu ambavyo itabidi uteke kwa nguvu, kiregarega vitaenda tu, vitaenda. Ukiona utafika mahali promotion yako imeenda tu, yani umekaa pale unasema Mungu, kama ulitaka tu iwe hivyo, unasema kama ulitaka iwe hivyo, na ni promotion yako mtu amenyakua, nafasi yako pahali ya kazi mtu amenyakua. Kuna vitu ambavyo inabidi uteke kwa nguvu. Kikaa tu hivyo unaregarega, unazubaa, niende nisiende, unamkasirisha Mungu, inaenda. Mungu atusaidie kwamba tusipoteze opportunities zetu. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Tupatane hapo kesho kwenye Himizo tunapoenenda kwa pamoja. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane zaidi, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu waweza nipata pale kupitia kwa 0722 24 39 49. Kwa Waswahili ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Unaweza tuma pale SMS, WhatsApp, upige simu na vile vile pia M-Pesa ni sawa. Kwa hivyo inaruhusiwa pale, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Nikumbushe kwamba kabla uondoke hapa chini hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa, itakuwa vyema zaidi. Narudia tena, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe in case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell ambayo iko hapa kando. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nakwambia kwamba usio miongoni mwa wale ambao wamemkasirisha Mungu, maana unapomkasirisha Mungu inasababisha delay katika maisha yako. One of the things that zinasababisha delay katika vitu vyetu kutendeka ni wakati tunapomkasirisha Mungu. Kivipi? Ni wakati ambapo tuna sita sita. Hata anasema wale wa kuangalia nyuma hawafai kwa ufalme. Mungu atusaidie. Subscribe. Victor Mandala. Bye bye.